Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho la Azam msimu 2023-24 ambao uliweza kupigwa jana kule Dar es Salaam katika dimba la Azam Complex Chamazi pale. Mchezo ambao ulikutanisha klabu ya Young African dhidi ya Polisi Tanzania ya pale Moshi Kilimanjaro. Mchezo uliweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5. Wewe bwana, kama ni shabiki wa Young African na unaamini kabisa Young African itaendelea kufanya vizuri kunako kombe la shirikisho la Azam Confederation Cup, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na chama lako la Young African, kile ambacho inaweza ikafanya. Je, itaweza kulitwaa kabisa kombe hili? Kila mpinzani anakutana naye ni anataabika tu mbele ya vijana wa Miguel Gamondi. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo ambao umeweza kupigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam, na mimi nitakuja kuyapitia. Sasa habari ambayo tunakufikishia mezani kuhusiana na mchezo huo wa jana ambapo watu wengi wameweza kuzungumza mengi mara baada ya Young African kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Goli la kwanza la Young African lilifungwa na mshambuliaji mpya wa klabu hiyo Joseph Guede kunako dakika 13, lakini pia dakika 33 alifunga goli Farid Mussa, lakini pia kabla ya mapumziko Joseph Guede tena alirudi kambani kwa kukandamiza heda nzuri kutoka kwa krosi safi iliyopigwa na Augustine Okrah. Lakini kipindi cha pili goli lilifungwa na Clement Mzize dakika ya 82 ya mchezo, huku pia dakika ya 87 Young African walipata penati na wakamkabidhi kijana mdogo ambaye a boy from Zanzibar, huyu si mwingine ni Shakan Ibrahim Hamis ambaye aliweza kuiandikia Young African goli la 5 katika mchezo huo wa shirikisho la kombe la Azam Cup. Sasa mara baada ya mchezo huo watu wengi wameweza kuzungumza mengi, lakini moja ya watu ambao wamezungumza ni kuhusu afisa habari wa klabu ya Young African, huyu si mwingine ni ndugu ALLY Kamwe. Yeye pia ameweza kuzungumzia mchezo huo kwa mapana yake kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo huo, akifananisha na mechi zao nyingine ambazo wamewahi kucheza kunako madimba tofauti tofauti. Ameandika hivi kunako ukurasa wake wa moja kati ya mitandao yake ya kijamii akisema ya kwamba chama lako umeliona? Hivi ni baadhi ya vipigo tu ambavyo Yanga amevitoa msimu huu kwa timu ndogo ambazo hazina uwezo wa kupambana na wananchi. Je, chama lako umeliona? Alafu akaweka hapo picha za baadhi ya vilabu ambavyo wamefungwa magoli 5 ikiwemo timu ya KMC manispaa pale ya Kinondoni, lakini pia timu ya JKT Tanzania, lakini akiiweka pia timu ya Simba Sports Club mtani wao wa jadi, akisema kwamba ni timu ndogo ambayo haiwezi kupambana na wananchi katika kipindi hiki. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba unachukuliaje maneno hayo ya ALLY Kamwe kusema Simba Sports Club ni timu ndogo ambayo haiwezi kupambana na wananchi, huku akitagi na timu nyingine ndogo ndogo katika ujumbe wake huo ambao ameutuma kama kijembe kwa Simba Sports Club watani wao wa jadi. E bwana, shuka hapo eneo la kutoa maoni na uweze kumjibu ALLY Kamwe kwa kile ambacho ameweza kusema kunako moja ya mitandao yake ya kijamii ya Facebook. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.